Nnyo kuba okusoma ennyo kujja bba kwa waka.
Amina.
Amiina.
Tutasoma kitabu ya Zaburi,
Nga tusoma mu kitabo kya Zaburi.
sura yake ni ya
Zaburi
89
89
na shairi lake la 13,
olunyiriri olwa 13.
kuma verse ingine ko 14.
Mu version endala eyinza obba 14 awo.
Psaume 89 13.
Zaburi 84:13 oba 14.
Na mkono wa uwezo. Mkono wako ni wa nguvu, mkono wako wa kuume ni juu. Amen.
Amen. Haleluya.
Leero tugenda kusoma ku buyinza obuli obuyinza obuli mu mukono gwa Katonda.
Wa mkono wa Mungu njo thème yetu. Kitabu cha pili unaweza ukakiandika, lakini hatutakisoma.
Gwe mutwe gw'ekigambo, obuyinza obuli mu mutwe gw'ekigambo.
Iko ndani ya Kutoka 13 mstari wake wa 3
Oyinza osoma mu Exodus 13 olunyiriri olwokusatu.
na unatambuka unasoma na 14.
Omale obuuke osome ne 14.
Exode 13 3 na unasote unasoma 14.
Exodus 13, Exodus 13:3, omale obuuke osome ne 14.
Inasema tunajifunza juu ya uwezo wa mkono wa nani? Wa Mungu.
Okusoma kwaffe okwa leero, obuyinza obuli mu mukono gwa Katonda.
Haleluya. Tukizungumza juu ya uwezo,
Bwe twogera ku buyinza,
uwezo ni kitu kenye hakionekani na macho wazi,
obuyinza kintu ekitalabika na maaso, naye ekintu eky'omunda ekiyinza obba mu muntu oba ekiyinza obba mu kintu ekimu.
lakini ni kitu kia ndani ambacho kinaweza kuwa ndani ya mtu ama kinaweza kuwa ndani ya kitu fulani. Na kusudi tuone ile uwezo, ni kusema kitajimanifeste juu ya kitu fulani, na baada ya ile manifestation yake tutasema kwamba hiki kitu kina nini?
Ate okulaba obuyinza obwo kirina okwegulumiza, okumanifestinga eri ekintu ekimu. Ne tugamba kyekintu kino kirina obuyinza.
Kina uwezo. Amina.
Amiina.
Wafaransa wanaita hiyo faculté ama possibilité ama tena pouvoir.
Abafalansa bakyogere batyo, okusoboka, obusobozi.
Haleluya.
Amiina.
Pouvoir, faculté ama possibilité, hii yote ni inatafsiri neno uwezo, kwa sababu possibilité pia hatuionake,
Okwegamba obusobozi, obuyinza, obusobozi, ebyo byonna kivvuunula ekigambo kimu, obuyinza. Kuba obusobozi nabwo toyinza bulaba, amaanyi toyinza galaba, naye tugalaba mu kaseera bw'ekintu bwe kikolebwa.
pouvoir hatuionake, lakini tunaionaka wakati iko inajimanifeste. Haleluya.
Amiina.
Mfano, kama taifa likishambuliwa na vita, wakati vita inakuwa kubwa, taifa linatumia silaha ama bunduki kwa kupigana, na unakutanisha kama zile silaha hii yenyewe tunaitaka mchaka mchaka.
Ekyokulabirako, eggwanga bwe lirumbibwa mu lutalo, olutalo bwe luba olw'amaanyi, bakozesa eby'okulwanyisa oba emmundu okugezesa okulwana. Bino emmundu ze tuyita mucaka mucaka, we ziremerera emmundu ezo, ng'ebikompola bifubutuka.
Hizi mchaka mchaka zikishindikana, rokete zinatokea. Kama roketi ikishindikana, magari za vita zinatokea.
Ebikompola bwe biremererwa, emmotoka ennwanyi nga zifubutuka, nazo bwe ziremererwa, ennyonyi jet ennwanyi nga nazo zifubutuka.
Kama gari za vita zikishindwa, avion de guerre zinafanya nini? Zinatokea. Kama avion zikishindwa, basi pale tunaomba renfort mu mataifa mengine.
Ennyonyi bwe ziremererwa, awo nga tusaba mayday mayday okuva mu mawanga amalala.
Haleluya. Hii yote biko vinatokea, biko vinatafuta vioneshe kama ile government ina nini?
Ebyo byonna biva okulaga nti gavumenti eyo terina busobozi.
Haleluya. Ina nini?
Erina ki?
Ina uwezo.
Obusobozi. Erina obusobozi.
Haleluya. Hii ni vitu vya kidunia, lakini tukirudia kwetu sisi watoto wa Mungu, wa Kristo, waamini, wakombolewa, uwezo yetu haiko ndani ya mabunduki na masilaha.
Ebintu by'ensi, naye bwe tudda kati mu abaana ba Mukama, Abakristo, abakkiriza, abaalokolebwa, obuyinza bwaffe tebuli mu mamundu oba eby'okulwanyisa.
Sawa, hapa hatuna bunduki, hatuna silaha, hatuna kenye tuko nacho mumwili, lakini ndani yetu, haleluya, kuna uwezo zaidi ya uwezo na juu ya nini?
Tetulina bissi essaawa zino, tetulina ssira, tewali kye tulina ekiri materialistic, naye munda mu ffe mulimu obuyinza obusinga obuyinza bwonna.
Na mara zaidi tuna uwezo ya aina tatu na kuzidi.
Ate mu biseera ebisinga waliwo obuyinza bwa mirundi esatu n'okusukka.
Haleluya! Uwezo ya kwanza ambao tuko nayo ni ndani ya Injili.
Obuyinza obusooka bwe tulina mu njiri, ekigambo
Haleluya! Injili ni uwezo ya watoto wa Mungu ama ya Wakristo.
bwe amawulire amalungi obuyinza bw'abaana ba Katonda oba abakkiriza.
Ndio maana ukisoma Waroma sura yake ya kwanza na mstari wa 16, Paulo anasema sina woga kwa ajili ya Injili, kwa sababu ni nini?
Ky'ova olaba mu Baroma, Waroma ssuula esooka olunyiriri lwa 16, Romans asooka 16, sirina kutya olw'enjiri, olw'okuba nti enjiri buyinza obukuleetera mu kufuna obulokozi.
Ni uwezo hata kufikia nini? Wokovu. Amina.
Injili ni uwezo ya watoto wa nani?
Obulokozi, enjiri buyinza
Wa Mungu, kwa ajili ya kupigana ndani ya ufalme ya nini? Ya ulimwengu huu wa giza.
okulwana mu bwakabaka buno obw'emagombe.
Haleluya. Pouvoir ya tatu ama uwezo ya pili,
Obuyinza obwokubiri bwe tugenda osomako,
uwezo ya pili ambao tuko nayo kama watoto wa Mungu ni jina la Yesu.
obuyinza obwokubiri bwe tulina ffe ng'abaana ba Mukama ly'erinnya lya Yesu.
Haleluya. Ili jina ni uwezo ya ajabu ambao tuko nayo.
Erinnya eryo buyinza obw'amaanyi bwe tulina.
Vita yetu hatutumiake mashare hii za kimwili, hatutumiake mahélicoptère de guerre hii ya kimwili, hapana.
Entalo zaffe tetukozesa busaale oba ebyokulwanyisa, tetukozesa ejeti ennwanyi, naye helikopita yaffe, emiso ze tukuba ly'erinnya lyani?
Lakini hélicoptère yetu, mamissile yetu, avion de guerre yetu iko jina la nani? La Yesu Kristo.
Erinnya lya Yesu.
Haleluya.
Bomu. Buli we tuyita erinnya eryo likulitulakutula buli buyinza bwonna obw'omulabe waffe.
Tunapoliita inavunjavunja kila uwezo ya adui yetu.
Gamba nti amiina.
Haleluya. Ndio ukisoma ndani ya kitabu ya Luka unakutanisha mitume wako wanarudia kuleta rapport ya kwenye walitoka, wanasema kwamba Yesu Kristo, kule kwenye tuliona.
Kyova olaba bwe tusoma mu Luka olaba abayigirizwa ba Yesu olwo nga baleeta lipooti gye baavudde ne bagamba, Mukama waffe, o Yesu, eyo gye tuvudde gye tusabye.
Luka 10 na shairi lake la 17, Luke 10:17, wanaleta rapport, wanamwambia kwamba wakati tulikuwa tuko naongea kwa jina lako, mapepo zilifanya nini?
Luka 10 olunyiriri 17, Luka 10:17, ne baleeta lipooti nti bwe tubadde twogera ku linnya lyo, empewo nga zikola ki?
Zilikimbia na zililalamika kwa ajili ya jina la nani?
Nga zidduka ziwologa ne zireekaana omulanga nga ziwulidde erinnya lyani?
Haleluya! Kwa sababu lile jina ni nini?
Kubanga erinnya eryo ki?
Ni uwezo.
Buyinza obw'amaanyi. Gamba nti amiina.
Haleluya! Katika maisha yetu hatuna la kuogopa, hatuna kutishwa, kwa sababu tuko na missile ya juu ya missile.
Mu bulamu bwaffe tetulina kyakutya, tetulina fear, olw'ensonga tulina miso eza miso,
Amina. Hélico ya juu ya mahélico ikishuka ile jina inaanza kushusha kila uwezo ya uwezo zenye zilikuwa zimefichama ndani ya binadamu.
tulina ebikompola ebya bbomu. Erinnya eryo bwe likka litandika okukkakkanya obuyinza bwonna ne authorities ezibadde zenkwese mu muntu.
Sema amina.
Gamba nti amiina.
Tuko nazungumza juu ya uwezo ya nani?
Twogera ku buyinza obwani?
Ya mkono wa Mungu.
Obw'omukono gwa Katonda.
Uwezo ya tatu ambao tuko nayo ni maombi.
Obuyinza obwokusatu ife Abakristo bwe tulina kwe kusaba. Gamba nti amiina.
Haleluya. Ni nini?
Bweki okusaba, essaala.
Ndio niko nashangala kuona watu tuombe.
Neewuunya okulaba ng'omuntu bamukaka saba, ng'omuntu atambula abunidde yenna, ng'olowooza asaba, naye
Unaona mtu kabisa. Unaweza naomba. Juu sasa inasema tuombe. Mara moja inageuka défilé.
nga mugamba saba, ne kifuuka ekyokukaka.
Ah, hatuko mu défilé. Haleluya.
Amiina.
Hatuko munini? Mu défilé.
Tetuli
Kama nataka défilé, enda uvale ile nguo ya Kabaka uende ukimbie kukabaka baste.
ku mwoleso. Bw'oba ng'oli ku mwoleso, genda odduke ku Kabaka zirwani.
Haleluya. Lakini hapa hatukuye ku course, tunakuya kumaombi.
Naye wano tetwazze ku jjiimu, eno si yoga.
Na kama wakisema tuzunguke, haiko siri za kimwili.
Bwe bagamba tusabe we twetoolole, sigamba nti si byama bya nsi, nedda, byama bya munda ez'omwoyo ebuziba.
Amina. Lakini ni siri za nini? Za ndani za kiroho. Wakati tuko nazunguka pale, tuko nakuwa nakumbuka wakati yenyewe Baisraeli biko nazunguka Jeriko.
Buli we tugenda nga twetooloola, buli lwenzijukira abaana ba Isirayiri nga beetooloola Yeriko.
Haleluya.
Amiina.
Wako wanazunguka Jeriko, wako wanazunguka Jeriko mpaka mwisho na mwisho Jeriko ikaanguka, lakini hawakuizungukaka Jeriko ndani ya silence.
Nga beetooloola Yeriko, nga beetooloola Jeriko, ekiseera ne kituuka Jeriko n'etuuka okugwa. Naye Jeriko tebaamwetooloola mu silence.
Haleluya! Silence haitaangusha, lakini kuzunguka pamoja na maombi, wakati unaiongeza ndani ya maombi yako kuzunguka, amina, utaona vitu vitatendeka.
Silence tegenda kusuula bisenge bya Jeriko, naye okwetooloola mu kusaba, buli lw'obeera mu kusaba n'weetooloola ng'osaba, okwetooloola okwo onaalaba ebinaakolebwa.
Haleluya!
Gamba nti amiina.
Ndio ukisoma kitabu ya Yohane
Kitegedde? Ky'ova olaba kisoma mu Yokaana,
mstari wake wa ama sura ya 14 na mstari wake wa 13 na 14 pia.
Yokaana oba John, John 14, John 14, 13, John.
Jean 14, 13 ya 14. Yesu iko nasema muombe sasa.
Yesu ng'agamba musabe kati olw'ensonga mu linnya lyange musobole okufuna.
Kwa nini? Kwa jina langu, ili mfanye nini? Mupate. Haleluya. Ombeni sasa.
Musabe mu ssaawa zino mu linnya lyange, essanyu lyange lisobole okukola ki?
Kwa nini? Kwa jina langu, ili furaha yangu ipate kufanya nini? Oh, haleluya. Huzuni yangu iko kuona kwa kisi hamusomake Biblia.
Nze nkimalamu amaanyi okulaba engeri gye mutasoma kigambo.
Siku hapa kujisema hako.
Sizze kweyogerako, sizze kweyogerako.
Haleluya. Ombeni kwa jina la nani?
Musabe mu linnya lyange, musabe mu linnya lyange.
Muombe. Kama unasikia siri ya nguvu za giza
Lw'owulira ebyama ebiri mu maanyi
Haivunjiki juu ya vitu vingine, lakini hivi vitu vitatu ni motere yetu ya ushindi.
Agamenyeka tegamenyeka mu bintu birala, naye mu bintu ebisatu ebyo ye yingini yaffe ey'obuwanguzi.
Siyasema ndio limite, lakini mimi nasema ni motere.
Sigambye nti ye limiti, ŋŋambye ye yingini.
Amina. Juu mafungo hatuwezi funga kila siku, lakini maombi inahitajika nini?
Ekisiibo tetuyinza kusiiba buli lunaku, naye okusaba kwetaagisibwa buli lunaku, buli lunaku.
Kila siku. Injili pengine hatuwezi hubiri kila siku.
Enjiri tuyinza obutagibuulira buli lunaku, amiina,
Amina. Lakini inahitajika saa yote.
naye yeetaagisibwa essaawa yonna.
Eske unajua kitu kiliacho rafiki hata sehemu yenyewe ni kwa sababu ulisikia Injili.
Omanyi ekyakuleetedde okuba mu kifo w'oli? Olw'ensonga wawulidde enjiri, amawulire amalungi nti w'ogenda ku Bethsaida eyo, munnange ogenda sumululwa.
Ukienda ku Bethsaida unaweza funguliwa. Haleluya.
Amiina.
Mimi nashangalianga watu wanawazaka injili ndio yenyewe tu unafanya hapa.
Neewuunya abantu balowooza enjiri yeeno.
Hapa hatuko mwinjili, tuko mafundisho.
Wano tetuli mu njiri, tuli mu kusomesebwa, kusoma.
Haleluya. Hapa tuko nasomesha, tuko nafundisha, lakini injili ni ile yenyewe utafanya kule.
Wano tuli mu kusomesa, tuli mu kuyigiriza, naye enjiri amawulire amalungi geego g'ogenda okukola eyo.
Kama ukienda ku Bethsaida, labda Mungu anaweza kukugusa.
Buli nga ogamba omuntu w'onaagenda ku Bethsaida Katonda ayinza okukukwatako.
Ndio mwisho wa injili.
Eyo omuntu oba otambuza amawulire amalungi, enjiri.
Usianze fika kule unaanza ya ndororo ya makashikara basa maraka.
Totuuka eyo n'otandika yemerere shika nga wenna wenna ogamba Katonda agamba nti ojja kufa enkya mu mukono gwo, jja tugende ku Bethsaida, tebagenda kukuwulira.
Sasa unaona Mungu iko nasema tu utakufa kesho kwa mkono wake wa nguvu pia ku Bethsaida. Hawatakusikia. Haleluya.
Amiina.
Sema tu madogo. Eske unajua mwenye alipatiaka Naamani porte ya deliverance?
Omanyi omuntu eyawa Namani ekyagi ekyamuleetera okusumululwa teyayogera bigambo bingi.
Kama hakusemaka maneno mingi, alisemaka tu ukifika kwetu.
Yamugamba bw'otuuka ewaffe,
Kama huyu akifika kwetu, kuko prophet atamutendea.
singa Namani otuuka ewaffe waliwo nabbi oyo agenda kukuleetera ekyamatira.
Ambia watu kule nje, kama wakifika kwetu ku Bethsaida, kuko macho ya nani?
Gamba abantu eyo wabweru, bw'otuuka ewaffe ku Bethsaida waliwo amaaso gani?
Kuko prophetesse mwenye alitumwa na nani?
Waliwo nabbi eyayitumibwani?
Usiongeze,
Toyogera bingi, ekyo kimala.
ajijue kule, ile neno tu ita banande wanasema kereko rota itamupalula palula kule ndani ya roho mpaka tu imusukume akuye.
Ekyo ekigambo kimu. Abannande bagamba kikusiiwa eyo mu mutima ne kikusindiikiriza okujja.
Unaanza nilikuwa hapa juu ya vitu ngapi?
Olowooza oyingira wano mu kkanisa lwa bintu bimeka?
Kusikia tu kusema ule mama anaomba sana.
Okuwulira nti maama oyo asaba nnyo oyo
Amina. Na hana ziaka yote yenyewe iko anaifunula.
ate talina muzannyo.
Na mimi nikasema hii yangu sasa na mimi nitaipeleka wapi?
Ne ŋŋamba kati eyange naabitwala kangende mpulirize ndabe, kangende neerabireko.
Acha na mimi niende nisikilize. Nione. Amina. Unajua wakati mtu hivi na bipe bipe kwa telefoni yenyewe kwake na unité.
Omuntu bw'oba obiipinga nga tolina airtime, bano abantu biipinga biipinga, owulira
Una Mungu na ka cinq unité.
ng'olinako ddakiika buli weevuga bweti ng'osala.
Kisha pita tu unakata. Sasa wabalana kwaka na wazeke na bipe, kumbe washafanya nini?
Oli aba alowooza nti obiipinga ne bakukwatirayo ng'oli n'ebitaano ettaano ettaano z'oba onyolerako eziggwako, n'otaddamu kubiipinga.
Banamkamatia ndani pa anakula na ile sengi unité yako. Kwa mwisho unakauka, hautarudia tena kufanya nini? Kubipe. Ile ndio ilikuwa hapa ilikuwa kabipe.
Wajja kubiipinga, naye leero Katonda yakukwatirayo ezo eddakiika dakiika 5 ze walina togenda kuvaawo olagewo awalala.
Lakini leo Mungu akakula ule usengi unité yako bukaisha. Na leo unabania. Haleluya. Hautatoka tena, utaenda wapi? Ndio Petro akasema tuende kwa nani? Wewe mwenyewe uko na maneno ya uzima.
Awo tugamba nti ffe abalina tugendewo awalala, gwe alina ebigambo by'obulamu.
Tena tuende kule tuhangaike. Haleluya. Amina.
Amiina.
Ndio injili ile.
Yenjiri eyo teyeetaaga bulango bw'amaanyi.
Haihitaji vitu mingi. Tuko nazungumza juu ya uwezo ya mkono ya nani?
Twogera ku buyinza buli mu mukono gwa Katonda.
Sasa mkono
Omukono ogwo
njoo hii.
kye kino kye nkulaze wano, si eno wonna, ŋŋamba ekibatu oba paamu,
Hapana hii. Ama tunaita hiyo sehemu ya mwili inayoisha na vidole 5.
ekitundu ky'omubiri ekiriko obugalo butaano buno.
Sehemu ya juu, kwa sababu tu kuna sehemu ya chini nayo yenyewe inaisha na vidole ngapi?
Tulina ekitundu kya wansi nakyo ekiriko obugalo butaano, naye omukono ekitundu ky'omubiri ekya waggulu ekiriko engalo ttaano.
5. Lakini mkono ni sehemu ya juu ya mwili ya mtu yenyewe inaisha na vidole ngapi? Haleluya. Ambia mwenzako kuna mkono hapa.
Gamba mukwano gwo oba munno nti wano waliwo omukono.
Uniambilie usinyamaze.
Gamba akuliraanye nti waliwo omukono wano.
Umwambie hapa kuna mkono.
Mugambe wano waliwo omutya.
Mere, uniambie kwa vie.
Maama ŋŋambira ku taata awo, tomutya, toba na nsonyi.
Hapana kuogopa. Ninafurahi kumuona. Haleluya.
Amiina.
Hapa kuna nini?
Mugambe nti wano waliwo omukono.
Kuna mkono.
Hapana yako ama ya baba yako, lakini mkono ya nani?
Si ogwa kitaawo oba ogwa jjajjaawo, naye ogwa Katonda gw'oba omunyumiza.
Haleluya. Ukisoma habari mzuri ndani ya ile Kutoka yenyewe hatukusoma, Mungu iko najitukuza kwa Musa, anajifunua.
Bw'osoma amawulire amalungi mu Exodus oli gwe tutaasomye gwe wawandiise, Musa n'amulabikira.
Ilikuwa habari ya deliverance ya Israeli kutoka ndani ya Misri.
Kyali ekiseera ky'okutya deliverance y'abaana ba Isirayiri okuva mu buddu.
Mungu akasema kwamba usifikiri Farao atawaachilia kwa mkono ya urahisi, lakini atawaachilia kwa mkono ya nini?
N'amugamba, tolowooza Falaawo anaakulekulira mu mukono omwangu, naye agenda kukuleka mu mukono omuzibu, mu mukono omuki?
Kwa mkono ya nini? Kwa mkono ya nini? Wewe huyasema Bwana, kwa mkono ya nini?
Tonaba kukyatula mu mukono ki?
Atawaachilia kwa mkono ya uwezo.
Falaawo agenda kubalekerera mu mukono ogw'obuyinza.
Ni kusema hao Waebrania nao walikuwa wanafungwa na mkono ingine ya nini?
Kitegeeza nti Abahebrews bano baali baasibibwa mu mukono omulala ogwaki?
Uwezo mea dunia.
Ogw'obuyinza, naye ogwanga omukono gwa Falaawo ogwali gwasiba abaana ba Isirayiri obutava mu buddu kwe baalimu.
Haleluya. Ilikuwa imefunga Waebrania mpaka wasifikie kutoka kwenye walikuwa. Sasa Mungu akaambia Musa, mie Mungu, haleluya, ndio vitu tulisoma dimanche, nimeshuka, haleluya, kufungua taifa langu.
Mukama n'agamba Musa, nze Katonda. Amiina. Byebintu bye twasomye ku Sande, nzise oba ngenda kukka nsumulule eggwanga.
Na kumbe arme yenyewe atatumia haiko maavion de guerre, haiko mahélicoptère, haiko machar de combat, lakini atatumia nini?
Ebyokulwanyisa byagenda okukozesa si nnyonyi nnwanyi, si helikopita, si ebyokulwanyisa, naye tugenda kukozesa omukono ogw'obuyinza.
Haleluya. Ulifungiwaka sana kabisa.
Wasibibwa nnyo.
Mie minafungiwa sana.
Nze bansiba ne bandeega enkaka.
Kama iko tu neema Mungu kukatakata.
We singa tekibadde kisa kya Mukama kusalaasala.
Lakini kwanza siku ya COVID,
Olwo ate olunaku lwa COVID, olunaku olwo
ile siku mimi niliwazaka kose Mungu alileta, alikubali bafunge nini taifa juu yangu.
nze nasalawo, nalowooza nti oba okubonaabona kwa COVID kwajja oba ku nsobi ze nakola.
Nilipata vitu vyenye vinanistahili. Haleluya. Siri na siri, minyororo na minyororo.
Ebyama bingi bye nafuna, enjegere nnyingi zinamanya,
Meba dhaifu.
naye abanafu.
Ndio maana Biblia inasema lainiwe mtu mwenyewe anatumikia Mungu ndani ya nini?
Kyova Bayibuli egamba akolimirwe akola omulimu gwa Katonda mu bunafu.
Ya madhaifu. Haleluya. Siri zilifunguka, ile mkono ilionekana kwa kugusa kamba na kamba juu yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndugu zangu, wapi na wapi yote.
Ebyama byasumulula, byalabika, omukono gwo ne gukka okwata ebyo byali byasiba eri obulamu bwange, eri famire yange, ab'ennyumba zange ne baganda bange, wonna eyo yonna.
Kuna waza hapa tu kuna kuia teatro.
Olowooza wano tuli mu katemba?
Hapana.
Tetuli mu theatre.
Kiroho wenyewe wanajua kiroho kweli.
Abamanyi omwoyo oba omunda bo bawulira akazito.
Biko wanasantire ya kazito. Amina. Hatupige hewa jinsi Paulo kinasema.
Tetukikola nga Pawulo bwe yagamba,
Haleluya. Sasa ule mkono, wakati Mungu alisema ninanyosha mkono wangu nitapiga Misri kwa ajili yenu, na mpaka nitakapowatoa ndio wataamini kama mie Mungu niko mfalme juu ya yote.
ogwo mukono Mukama we yagamba nti naayimusa omukono ogw'obuyinza nkube Misiri ku lwammwe abaana ba Isirayiri, ate paka bwe naabaggyayo mu buddu balyoke bakakase nti nze Katonda ndi kabaka w'abakabaka.
Haleluya. Ni kusema Misri haikukuwa pia taifa ya kuchezea.
Kitegeeza Misiri teryali ggwanga lya kuzannyirako.
Mimi napendaka hii Biblia nini kitabu ya Kutoka sana, kwa sababu inanipatiaka ufunuo ya hali ya maisha yenyewe tuko ya Kikristo.
Njagala nnyo Bayibuli y'Okuva, Exodus. Exodus endeetera okubikkulirwa kw'obulamu bwaffe obw'omwoyo Abakristo bwe tubaddemu.
Amina. Hii kitabu ya Kutoka ukiisoma kabisa na uko kimya, utaelewa kama kunaenda mbinguni ama kunaenda kumoto.
Ekitabo kya Exodus oba Okuva, bw'okisoma ng'oli mu kusiriikirira, ojja tegeera nti ogenda mu ggulu oba ogenda jjana.
Haleluya. Sasa hapa huyu hii Misri, pisasi yenyewe walikuwa nayo aba Waebrania, hata wangefanya je, abangeweza kujitosha, kwa sababu uwezo ya Wamisri ilikuwa juu ya ufahamu ya watoto hao Waebrania.
Kati wano Emisiri eno, obuyinza bwe baalina Abamisiri, Abahebrews, ne bwe bandikoze batya, tebaali basobola kweggyayo mu buddu. Obuyinza bw'Abamisiri bwali waggulu w'entegeera yaabwe, y'entegeera y'Abayibuli.
Haleluya. Na hii Misri niliongea tena, ilikuwa puissance mondiale ya kwanza ya ile wakati.
Ate Misiri yogera nti waliwo obuyinza bw'ensi yonna mu kaseera ako bwe balina obuyinza.
Haleluya. Na aingelikuwa Mungu kama leo hii Misri ndio yenyewe ingali kuna contrôler dunia, lakini hata sasa iko ina contrôler dunia mulimwengu ya kiroho ya kimapepo.
Yali super power. Singa teyali Katonda, singa Misiri ekyafuga ensi yonna. Naye paka leero ekyafuga ensi mu mbeera y'omwoyo, mu mbeera z'obulogo.
Haleluya. Uelewe mzuri kwamba hii Misri yenye Mungu nasikia hii Afrika yenu hii damu nyeusi yenye iko ndani yetu, Kama mtu hata Mungu hata ifidula na iweke ingine, iko majaribu.
Okutegeera obulungi nti Misiri eyo gy'owulira, Emisiri eno, Afirika yammwe gy'owulira, guno omusaayi Omuddugavu okuflowinga. Mukama bw'atakuddulula n'akuwa omulala.
Haleluya. Iko nini?
Ebikemo mukemo.
Hawa Misri walikuwa na pouvoir tatu zenye ziliwafanya itaenda Misri, hakupresisa kapei, wataenda utumwa na watatumikishwa, lakini baada ya miaka mia ngapi?
Abamisiri baalina amaanyi asatu agabaleetera ezzadde lyo lirigenda mu buddu. Teyabagamba ggwanga, naye yamugamba oluvannyuma lw'emyaka 40, oluvannyuma lw'emyaka 40 n'abalokola, naye banaavaayo n'obugagga bungi.
400 nitawatoa kule, lakini watatoka na nini? Utajiri mingi. Watatoka na utajiri yenyewe bakukuta hayo.
Banaavaayo n'obugagga bwe bataasangewo, kiri impossible.
Impossible. Ukisoma ndani ya Kutoka, Musa iko naambia wana wa Israeli, muingie ndani ya manyumba ya bababile, mubaombe vitu vya bei, bawapatie avyo.
Bw'ova mu Exodus, Musa ng'agamba abaana ba Isirayiri, muyingire mu mayumba g'abantu abo, mubasabe ebintu by'ebbeeyi babibawe.
Haleluya. Biblia inasema bakapata favere.
Bayibuli etugamba ne bafuna favor ey'amaanyi.
Kila mtu yote akasema hawa watu kumungu mwenyewe nikiona ndani yao lazima nimupatie.
Buli omu n'agamba nti abantu abo ku kintu kye mbalaba kambawe.
Wakuleta manguo namupatia, baya mashenete d'or, baya mabiju d'or, ba silver, ba vitu gani
Abawa engoye n'abawa gold, ezo chain, silver, platinum, byonna ne babawa.
akawapatie, kwa sababu walikuwa nani?
Olw'ensonga baali bagagga b'e Misiri, naye obugagga bw'ensi kubula kwennyini.
Matajiri. Akumbe utajiri ya dunia ni upotevu. Haleluya. Mungu akaponda utajiri ya matajiri ya dunia na akawafanya masikini na akatajirisha watu wake.
Katonda n'alinnya obugagga bw'ensi n'abafuula abaavu n'agaggawaza abaana ba Isirayiri.
Haleluya.
Gamba amiina.
Pia nimekuwa mtu wa Mungu. Hii kukua tu mtoto wa Mungu.
Ekisa okuba omwana wa Katonda kino, leka n'omuzannyo gwe, va mu by'omuzannyo, va mu lusaago.
Acha ziaka. Acha ziaka. Acha ziaka. Amina. Kufanyika kuwa mwana wa Mungu.
Okuba omwana wa Katonda
Inaweza tikisa kila mtu.
kiyinza okunyeenya buli omu, nga ne bw'oyita bw'oti ekisiikirize kyo nga kitiisa, nga kitiisa.
Na kwenye unapita kivuli yako inaogopesha, inatisha. Acha tuache kule.
Leka eyo tusooke tuveeyo.
Pouvoir ya pili hao watu walikuwa nayo.
Obuyinza obwokubiri abaana ba Misiri bwe balina,
Walikuwa na miungu za ajabu.
baalina emisambwa gye baali basabira.
Haleluya. Miungu yenyewe wa Misri walikuwa nayo haikuwa ya kuchezea.
Kyali kya bugagga kyabwe emisambwa gye baalina e Misiri.
Haleluya. Ukisoma ndani ya Kutoka
Bw'ova mu Exodus okuva ensuula 12 12, Exodus 12 olunyiriri olwa 12.
sura yake ni ya 12 na mstari wake wa 12, ama ukisoma tena ile Kutoka 7:11.
Bw'osoma Exodus 7:11 nate
Nasema Kutoka 7:11 na Kutoka 12:12.
Exodus 12:12, Exodus 7,
Unakuta pouvoir yenyewe wa Misri walikuwa nayo kimapepo ilikuwa yulu sana.
obuyinza abaana Egypt bwe balina bwali waggulu.
Amina. Mpaka nafika kiasi Musa analeta gongo yake, anaitupa chini, inageuka nyoka.
Ne kituuka ekiseera Musa n'aleeta omuti n'agukuba wansi ne gufuuka omusota, nabo ne bakola ne bagisuula wansi ne gifuuka misota.
Nabo banakamata yabo gongo banatupa chini, nayo inageuka nini? Nyoka. Musa anaenda kubahari, anapiga ndani ya bahari, bahari inageuka damu.
Musa n'agenda mu nnyanja n'akuba mu mazzi ne wafuuka omusaayi, nabo ne bajja n'amazzi ne bakubako ne gafuuka omusaayi.
Nabo banakuya na magongo yao, banapiga damu, bahari inageuka nini? Haleluya, haleluya. Acha nikwambie, ile mapepo yenyewe ilikuwa inazunguka pale haingelipermettre Waebrania kutoka par facilité.
Leka nkugambe nti emisambwa egyali awo tegyandireetedde baana ba Isirayiri kuva mu Misiri mu bwangu.
Amina. Ilibidi mkono yenye inazidi mikono ya hapa wa Misri ikiwa ifanye intervention kwa kuwatoa ndani ya hali yenye walikuwa ndani yake.
Waliwo obunene bw'omukono ogusinga obugulu bw'emikono gyonna okusobola okubalokola mu mbeera y'obuddu gye balimu.
Bwana asifiwe sana. Na hii hali hii ya kimapepo yenye walikuwa nayo, kama Mungu angeliacha, basi kama mwisho ya dunia ingelifika na wakati yake haienea.
Ate mu mbeera eno ey'obusamira gye baalimu, singa Katonda yabaleka, enkomerero y'ensi yandituuse n'akaseera nga tekannatuuka.
Bali msikie.
Awo nga temukitegedde.
Mungu angeacha hii pouvoir ya Mwegypte, mwisho ya dunia ingelifika na wakati haiyafanya nini?
Katonda singa Misiri yagireka okubanga bwe yali mu biseera ebyo, enkomerero y'ensi yandituuse nga n'akaseera tekannatuuka.
Bado haienea. Mungu angevumilia ile machafu.
Kuba Katonda yali tasobola kigumiikiriza okwonoona okwali mu Misiri.
Lakini gloire à Dieu, juu ya iko Mungu anaonaka yote.
Naye ekitiibwa kidde eri Katonda, kubanga ye Katonda alabira wala.
Wakati yenyewe walikuwa natupa magongo yao, Mungu akameza, anaramba, analambula ile igongo ya kujichafua chafua, anaimeza na anaenda nayo.
Bwe baali basuula, Mukama n'amira omusota ogwo ne gumira ne gukuomerera emisotasota egya Egiputi ne gigimira ne gugenda nagyo.
Haleluya! Ile pouvoir yako ya buchawi, kibulozi bulozi yenyewe ina maana.
Obwo buyinzayinza bwo oba obulogologo obutalina buyinza.
Sawa, siku ya tano kabuto karikia tusumbua hapo, kana
Wali akaze olwokutaano
hapa.
N'empewo.
Nikasema inaonekana banatusukumia kifaru hapa.
Ne ŋŋamba akantu ako kazze kutuleetera mpewo.
Niko naikala nasema kifaru na tukuia.
Ne ŋŋamba ekintu kiri Madirisa nga gakubagana, owulira empewo z'obusezi ziyitibwa.
Madirisha yote kwa. Mimi nasema basi. Leo kifaru anatusukumia nacho.
Ne ŋŋamba nti egyo mpewo zino.
Niko pale mimi nasikia wanasema rene wa kuzimu ashaingia munini mulupango.
Ne ŋŋamba mpulira Nnaabagereka ow'emagombe ayingidde mu lubiri lw'obwa Katonda.
Nikasema hey, kumbe hana uwezo.
Ne ŋŋamba talina buyinza.
Haleluya.
Amiina.
Urene ya kuzimu yenyewe tuone.
Obwo Bunnaabagereka bwe tutalaba ku nsi jangu nabo wano tubulabe.
Kuya nayo hapa tuone. Tunaona si baraka tunashuka.
Olaba emikisa gyaffe ffe gisse, naye si gwe obuyinzayinza bwo, obulogologo oba okuzannyirira obulogologo.
Hapana ile ipepo yako. Achana na buchawi. Achana na bulozi. Haleluya. Njoo kunasikia mama anashuhudia piramide ya Egypte ina connecte mpaka Roma.
N'owulira maama ng'agamba piramidi eya Egypt ekonectinga paka Roma.
Haleluya. Ile piramide ndio ina renforcer Roma.
Eyo pyramids ziri e Egypt ziringa ezijjuza e Roma.
Aki Illuminati hapa vya Mungu nasikia force yako wanaitosha mazile piramide.
Amaanyi. Illuminati, abo bawulira nti Illuminati eriiso eryo liri ku piramidi.
Source ya uharibifu iko pale Misri.
Ensibuko y'okwonoona eri awo mu Egypt waggulu.
Sasa Mungu akaona kusema nono, hapa nikibachia hii batabakia biko wanajivuna.
Katonda yagamba, bano singa mba kubaleka bandibadde beefuga.
Kenye minafanya nako bakifanya.
Kyenkola nakyo bakikole nedda.
Hapana, hapana. Inafaa Mungu ajidistingue kama iko Mungu.
Katonda alina okulaga nti ye Katonda.
Haleluya. Kenye atafanya kikuwe bila contradiction.
Ekyo ky'alina okukola nga kyanjawulo nnyo,
Kukuwe mtu hata ndani ya mbingu na ndani ya bahari mwenye atafikia kukifanya.
nga n'omuntu mu ggulu ne wansi w'amazzi atayinza kutuuka kukola kintu ekyo.
Haleluya. Haleluya. Njoo kunaona banakupeleka kubafumu.
Kyova bakutwala mu basamize ne bakusalaasala embale wenna wenna mu busiisira eyo omutuula ku ngo,
Banakuchanja machanjo humu yote. Banakuchanja humu yote. Na banaume bayabala bana bachanja humu yote.
ne bakusala ne bakwambaza embira wenna wenna ne bakusalaasala.
Amubiki natafuta kwenda nguvu njoo ataweza kuzaa.
Ng'onoonya obuyinza ozaale obusirusiru bwennyini.
Ni upumbavu. Haiko madawa ndio inataka mtu anazala.
Si okusamira kwe kugenda okuleetera omuntu okuzaala, naye ensigo ey'obwakatonda gye yateeka mu muntu yereetera omuntu okuzaala.
Lakini iko mbegu ya kimungu ambayo inaweka ndani ya mtu. Haleluya. Amanyika chisaja, amanyika chisaja.
Kyamaanyi g'ekisajja
Ebe haitakusaidia.
binywe tebigenda kuyamba.
Kitu cha tatu walikuwa nacho,
Ekyokulala kye baali balina abantu bano ab'e Misiri,
walikuwa waakili wa nguvu,
baali bantu bafilosofa ab'amagezi ab'amaanyi, baali abantu okumanya kwe baalina kwali kusukka olw'ensonga piramidi ezo tewali muntu ayinza tuuka kuzizimba bw'oba nga tolina magezi.
walikuwa basaje. Akili yenyewe walikuwa nayo ilikuwa inapita, kwa sababu zile piramide hakuna mtu mwenye anaweza zifikia kuzijenga kama hauna akili. Juu mpaka leo zile piramide zinashangaza watu.
Paka leero piramidi ezo zeewuunyisa mu wonders of the world.
Haleluya! Ilikuwa akili ya juu.
Gaali amagezi aga waggulu.
Ukisoma ndani ya Kutoka 7:11 iko nashuhudia kile kitu kwamba Farao aliita wenyewe akili yake.
W'osoma mu Exodus 7:11, Exodus 7:11, nti Falaawo yayita abagezi be, abagezigezi,
Haleluya! Akasahau kumbe akili ya wanadamu ni upumbavu.
ne yeerabira kumbe amagezi ga Katonda busiru mu maaso ga Mukama.
Paulo iko nasema ndani ya Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 19 anasema akili ya wenyewe, akili ya dunia hii ni upumbavu mbele ya nani?
Pawulo ng'agamba nti mu Corinthians asooka essuula esooka olunyiriri 19 ng'agamba nti amagezi ag'abo ab'omu nsi busiru mu maaso gaani? Ga Katonda.
Mnaanza kasirika.
Mutandise n'onyiiga, temubiddamu, obusungu bulinnye.
Msinikasirikie.
Temunyiigira nze.
Akili ya dunia hii ni nini?
Amagezi ag'ensi mu maaso ga Katonda busiru.
Upumbavu. Ngana tanga, ngana tanga, ngana tanga, ngana sana ngana sana wewe, ngana sana Achana na ile, haitakusaidia.
Nti nze nasoma ebitabo, nze nalina, nze nina kino, masters, nze nina. Va ku ebyo, tebirina kye bigenda kukuyamba.
Haleluya. Pondeka mbele ya nani?
Wekkakkanye maaso gaani?
Pondeka mbele ya nani? Aba ba Paulo betuko nasikia balikuwa wanasoma na biko na madoktora ndani ya loi, lakini hawakuona ile doktora zabo kukuwa kitu, bakajisumetre chini ya mkono wa nini?
G'omutonzi. Abo Pawulo be twogerako baali baasoma nga balina doctorates zonna, zi PhD zaabwe tezaakola mu kaseera ako, ne bekkakkanya wansi gwo Katonda n'abafuula ekirala,
Mungu akabafanya kitu kingine, bakakuwa flesh, bakageuka kuwa kisu yenye inakata kwa ajili ya kudetruire kazi za shetani.
ne babeera fresh, ne babeera nga baliko obuwagi okwonoona amaanyi ga Sitaani.
Haleluya!
Akili yako haitakupigania.
Amagezi go tegagenda kukuyamba.
Hii operation iko operation ya Mungu na nani?
Operation eno ya Katonda n'ani n'omwana we.
Na watoto yake. Poteza akili yako, ingia ndani ya kupondeka.
Okwongera amagezi go gayingire okwekkakkanya, buza amagezi go mu maaso ga Mukama olabe obulokozi obwani?
Poteza akili yako, utaona wokovu wa nani? Wa Mungu.
Obwa Katonda.
Haleluya. Sasa kulingana na mambo haya matatu, haingeipermettre Waisraeli kuweza kutoka mikono ya Wamisri.
Okusinziira ku bintu ebisatu ebyali mu Egypt byali tebisobola kuleetera baana ba Isirayiri kufuluma ggwanga erya Egypt.
Haleluya. Haleluya. Pourquoi niko nasema hivi?
Lwaki njogera bwe ntyo?
Pourquoi tunazungumza hii neno?
Lwaki twogedde ku kigambo kino?
Pourquoi tuko tunazungumza juu ya mkono leo?
Lwaki twogedde ku mukono ogwo mu katuuti kano?
Hapa kwa hii madhabahu, le premier ya hii mwaka, mtu wa Mungu alisimama hapa akasema nini?
Omwaka nga gutandika, pasiti yayimirira n'agamba ng'omwaka guno gutandika.
Alisema nini? Mtukumbushe. Sitaisema.
Mukama yagamba guno omwaka gwa lutalo, ate abantu bajja kufa bangi.
Achia pale mwingine.
Omulala, guno omwaka gubadde gwa mukisa, omwaka gwa lutalo, agenda leeta omukono gwe ogw'amaanyi okukola omaanyi.
Sema hiyo mzuri.
Ajja kussa omukono gwe ogw'okusumulula ogukola omulimu.
Mumupigie mkono.
Mumukubire engalo.
Mtu wa Mungu alisema naona nini?
Omuntu wa Katonda yagamba, ndaba eki omukono gwa Mukama.
Ungekuwa mie kama mimi najisomea unasema juu ushashindwa.
Nze singa mbadde nze mbadde ngenda kweyisa
Kule kwa masomo mtu wa kushinda anasema pata nini?
omuntu aswadde bamugamba ye swala.
Haya. Si watu wazima tunashindwa.
Ffe abantu ne tulemererwa.
Pale ndio kulikuwa clé ya mwaka hii yote.
Awo we waali ekisumuluzo ky'omwaka mulamba.
Amina.
Amiina.
Naona mkono wa nani?
Ndaba omukono gwani ogukola ki?
Wa Bwana umenyoshwa na iko inatenda nini?
Oguyimuse waggulu nga gukola omulimu.
Kazi. Hakuna kwenye mkono inatokeaka kwenye hakuna vita.
Tewali omukono ogwo gye guva awatali lutalo.
Na akasema watu watakufa, watu wataisha, watu wataisha, lakini ila wale tu ambao watakuwa chini ya nini?
Omukono ogwo gwe gubeera n'eŋŋamba okulaba, ndaba abantu bafa, ndaba abantu baggwerera, naye abo bokka abanaabeera wansi waki?
Watakaokuwa chini ya nini?
Abanaabeera wansi waki?
Chini ya mkono.
Gw'omukono.
Haleluya.
Amiina.
Puisque hii mkono inakuya kudélivrer, inakuya kufungua, inakuya kutenda kazi.
Omukono ogwo gujja okusumulula, gujja okusumulula, gujja okukola omulimu.
Sasa leo tuko karibuni mwisho ya hii mwaka ambao mkono ulishuka.
Ate leero tutuuse ku nkomerero ey'omwaka guno, ogwo omukono we gwakoledde.
Haleluya.
Amiina.
Uliona nini ndani ya hii mwaka?
Walabye ki mu mwaka guno?
Ulipitia nini?
Wayise mu ki?
Uliguswa na nini? Ulipitia nini?
Wakwatiddwako ki? Wayise mu mbeera ki?
Kwa nini ungaliko hai?
Lwaki okyali mulamu?
Mvua inaanza.
Enkuba etandise.
Acha tumalizie kwa hii neno mbili.
Leka tumalirize ku bintu bibiri, ebigambo nga bibiri.
Pourquoi mkono wa Mungu inaonekana?
Lwaki omukono gwa Mukama gweyoleka?
Hii mkono ya Mungu,
Omukono gwa Katonda,
objectif yake ya kuonekana iko distingué namna mbili.
ekigendererwa ky'omukono ogwo okweyoleka gwe kugamba tuyinza okukyawulamu emirundi ng'ebiri.
Kupande ya adui, hii mkono ikionekana kama kuandika andika, hii mkono inaonekana kwa ajili ya kupiga adui zetu hata kuwamaliza na kuwaacha bila nguvu.
Oludda lw'omulabe, omukono gwe gulabika ku luuyi lw'omulabe, omukono guno gwegulumiza mu mirundi ebiri, gwe gubeerawo ku ludda lw'omulabe okukuba omulabe n'okumumaliriza n'okumuleka nga talina buyinza bwonna.
Haleluya! Ndio objectif ya kwanza.
Kyekigendererwa ekisooka.
Mkono ya Mungu ikionekana kukambi ya adui zetu ni kwa ajili ya kuwapiga.
Objective eyokubiri, gulabika eri enkambi ez'abalabe baffe kubasaasaanya n'okubakuba.
Ukisoma ndani ya kitabu ya Kutoka
Bw'osomamu Okuva 3, Exodus 3:19, Exodus 3:19 paka 20, n'ayimusa omukono oluvannyuma lw'okukola n'alokola abaana bange mu maanyi.
3:19 mpaka 20, utakuta ile kitu. Mungu iko nasema nitanyosha mkono na après kufanya kazi nitakomboa watu wangu kwa nguvu. Haleluya!
Amiina.
Kwa mkono wangu.
Eri omukono gwange.
Objectif ya pili, niko nasema ndani ya kambi ya adui, hapana ndani ya kambi ya watoto wa Mungu, kwa sababu adui ya Mungu ni adui yetu, si wa Kristu, na adui yetu shie ni adui ya nani?
Ekigendererwa ekyokubiri, ŋŋamba eri ku nkambi y'omulabe, si mu nkambi y'abaana ba Katonda, kubanga omukono ogwo omulabe wa Katonda y'omulabe waffe Abakristo, ate omulabe waffe y'omulabe wa Katonda mu ggulu, kubanga teri Katonda,
Juu hakuna Mungu ama hakuna distinction kati yetu na Mungu.
tewali nkolagana, tewali
Ndio maana Yesu ndani ya kitabu ya Yohane 17
kyova Agamba mu Yokaana 17,
17 na mstari wake wa ukianza 20 na kushuka, Yesu hiki nasema, mimi nikae ndani yao na wao wakae pia ndani yangu.
Yesu ng'agamba, nze ntuule mu bo nabo batuule mu nze, nze engeri gye ndi mu bo nabo bakole ki?
Kishi mie niko ndani ya nani? Haleluya. Tusionekane tena sie, na Yesu asionekane kukuwa Yesu, na Mungu asionekane kukuwa Mungu.
Tuleme kuba ffe nate, Yesu aleme kuba Yesu, Katonda aleme kuba Katonda.
Mara moya shie bote tukue tushakuwa kitu ngapi?
Mu kaseera akamu ffenna tubeere nga tuli omuntu omu.
Ndio maana unaona Kipetro wakati yenyewe kunasema ile siku pembeni ya wale wenyewe walikuwa natesa Yesu, kuongea yake tu wanasema
Kyova Peetero bwe yayogera ku lunaku olwo, bwe yali kumpi n'abo abaali bonoona Yesu, ne bagamba ono Peetero ono
hiki kibile hiki kinaongea sawa nani?
embeera ze zaabali abayigiriza ba Yesu.
Sawa na ule Yesu ule. Haleluya. Maanake ndani ya kuongea alikuwa amebeba picha ya Yesu Kristo yote.
Mu njogera ye yali akutte ekifaananyi kya Yesu kyonna ng'amumazeeyo, nga enjawulo zero, nga tewali.
Amina. Hakuna distinction. Na Paulo anasema sasa nimebeba chapa za nani?
N'agamba kati nina ebifaananyi ebya Yesu,
Haleluya. Nimechukua chapa za nani?
nina ebifaananyi ebya Yesu.
Ni kusema Paulo haonekane tena, lakini Kristo ndio iko inaonekana wapi?
Pawulo nga takyalabika, naye nga Kristo alabika ku ye.
Haleluya. Nasema kwa upande adui kitu cha pili.
Njogera ku ludda olwokubiri, ogwo mukono bwe gulabika ku nkambi eri, gutulokola, gutulokola mu nkambi ey'omulabe waffe, kubanga Egypt yali nkambi, egamba yalinga kkomera.
Huo mkono unashuka ili kutukomboa toka kambi, mukambi ya adui yetu, kwa sababu hii Misri ilikuwa imekuwa kambi ama prison. Haleluya. Tuko ndani ya prison, tulikuwa ndani ya prison, prison ya kufa, prison ya vifungo, prison za laana, prison za kusemwa, prison za kuachwa, prison za kutukaniwa.
Tuli mu kkomera, twali mu kusibibwa okw'okufa, prisoni ey'okufa, prisoni ey'okwogerwako, ekkomera ery'okukyayibwa, ekkomera ery'okuvumiribwa.
Lakini ile mkono ikashuka kwa hii mwaka ili kutukomboa toka ndani ya ile entité territoriale satanique.
Naye omukono ogwo ne gujja ku guno omwaka okutulokola okuva mu kkomera eryo erya Sitaani.
Haleluya. Mungu anakutosha kule babunagana yako mbali, ananitosha kule mbau fazi ya mapulu ngea ajabu.
Mukama yakujja Bunagana gye wali, n'anzija eyo Mbaawo gye nali,
Haleluya. Kwenye territoire satanique banaku wengine mimi nasema nilitoka Bunia, wengine mimi natoka Masaka.
ezaali territory ez'omulabe Sitaani. Omulala agamba nava Bunia, omulala agamba nva Masaka, eri munda okujja mu territory eyo ey'enkambi y'omulabe Sitaani, akuleete mu territory eyo, akutwale gy'agenda okwogera naawe, akusumulula awo.
Haleluya. Juu akutoshe mu territoire kwanza ya shetani na akulete ndani ya territoire yako, akupeleke kwenye atazungumza na wewe, akufungule pale. Haleluya.
Amiina.
Sasa njoo hapa, ametufungula toka ile territoire na anatuleta hapa mai territoire, tuzidi kusoma na kuelewa, na kisha tupeleke ndani ya nchi ya nini?
Weewo atusumuludde mu territory n'atuleeta mu zino enkambi tusobole okusoma, okutegeera n'okumanya, atutwale mu nsi ey'ensuubize.
Ya ahadi. Haleluya.
Amiina.
Ukisoma kitabu ya Kutoka sura yake 7 na mstari wa 5 inashuhudia jambo hili.
Bw'osoma Exodus 7 olunyiriri 5, ejjulira ekintu ekyo.
Kwa dakika 3 acha niongee na jambo hili.
Mu ddakiika esembayo, omukono gwa Mukama bwe gulabika ku nkambi y'omulabe, ekyokusatu gujja
Mkono wa Bwana wakati inaonekana kukambi ya adui zetu, kitu cha tatu inakuja kwa kuharibu manabii ya uongo.
okwonoona abo bannabbi b'obulimba.
Batu balikufa, bapastere banakufa mwa hii mwaka, manabii ya uongo banakufa mwa hii mwaka, mpaka mi peke mina regrete na wenyewe tulikuwa na wazia kama ni baya uongo, bakapepela.
Abantu baafa mu mwaka guno, abantu bafudde, bannabbi b'obulimba bafudde mu mwaka guno. Nange ne nejjusa n'okwejjusa, ne bwe twali tetumanyi nti nabo ba bulimba, nabo ne bafa.
Haleluya! Siku moja Bwana akatumikisha mama kule kunyumba, akasema mi naenda kupepela.
Olunaku lumu Katonda n'akozesa maama eyo n'agamba nti ŋŋenda kuyisaamu okumaliriza okuyisaamu akasengejja,
Aha. Kupepela kama ndio mlugani kusenge sijui.
okuwujja,
Aha. Mi naenda kupe hivi
ŋŋenda kuwujja
wote makambi fanya nini?
bonna bonna, ŋŋenda kubawujja bannabbi b'obulimba, tubawujje abo abayigiriza b'obulimba.
Manabii ya uongo, mapasteri ya uongo, mitume ya uongo. Ile siku na mimi nikaanza tetemeka hivi, nikasema basi sijui kama na mimi niko mbaya haki ama namna gani, lakini we Mungu ndio unafanya nini?
Nze ne ntandika okukankana ne ŋŋamba oba nange ndi babulimba oba nze nteredde, naye Katonda gwakola ki?
Unajua unisaidie, unikamilishe.
Gwamanyi nnyamba otuukirize.
Haleluya, amina.
Balipita manabii ya nini?
Baayitawo bannabbi bangi b'obulimba.
Ya uongo. Aba batu banatesa kanisa sana.
Abo abantu ababonaabonyezza ekkanisa okamala.
Ukisoma kitabu kile cha Ezekieli sura yake ni ya 14 na mstari wa 9, iko na shuhudia kile kitu.
Bw'osoma ekitabo ekya Ezekiel, Ezekiel 10,
Kwanza daili Ezekieli yeye kusema baya uongo, alisema mwenyewe anachanganikiwa.
Ezekiel 14:9,
Ni kusema unaweza kuwa alikuwa kapie ama banaweza kuwa balianzaka na ni batumishi baya kweli, ndani ya parcours bakachanganikiwa.
oyinza obba nga wali bulungi, bayinza obba nga baatandika nga baweereza nga baddala, naye mu kkubo ne babunaayizibwa mu confusion yaabwe.
Ndani ya kuchanganikiwa yabo, Mungu angalie kuchanganikiwa.
Katonda talaba confusion eyo.
Ulichanganikiwa juu ya nini?
Lwaki wabadde mu confusion?
Juu ya madhaifu yako.
Mu bunafu bwo.
Anasema nitawahukumu.
Agamba ngenda kubalamula omusango.
Haleluya. Ujichanganikishe kule kwako, Mungu atakuhukumu.
Weeteeke mu confusion, Katonda ajja kukulamula.
Kitu kia nne na kia mwisho,
Ekyokuna ekisembayo,
le reste tutajifunza siku zingine.
ebisigadde tujja bisoma mu nnaku ezijja.
Mkono wa Bwana inapoonekana, inaonekana kupiga hata na watoto ya Mungu benye banakatala ama be banapotea,
Omukono gwa Katonda bwe gulabika, gulabika okuba n'abaana ba Katonda abo ababuze oba ababuze mu kkubo, abavudde mu kkubo, abo abanyoomye, abo abapinga amazima.
baasi benye banakatalaka kweli. Mungu anamwambia hiki ndio kia maana, yana kusema ile ni mchanganyiko.
Katonda n'agamba kino kyeky'omugaso, ye n'agamba nti aa, kankole kino.
Mkono ya Mungu inashuka juu ya kuwapiga.
Omukono gwa Katonda bwe gukka gukkuba.
Haleluya. Ukisoma kitabu ya Waamuzi sura yake ni ya 2, Waamuzi 2 na sura yake
Bw'osoma mu Jaaji, Jaaji owokubiri 2:15, Jaaji owokubiri 2:15, olunaku olwo
ya 15, iko nasema kwamba ile siku mkono ya Bwana ilionekana juu ya Israeli kwa ubaya. Kila fasi kwenye balikuwa napita, mkono ya Bwana ikabataabisha.
akaseera wonna baali bayita omukono gwa Katonda gwonna.
Haleluya. Unajua mtu kunuka kwenye uko napita, unasikia kama unanuka, kila mtu anasema no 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 no, wewe hautaikala papa.
Omuntu okuwunya nga buli w'oyita owunya, nga bagamba gwe togenda yimirira wano owunya, nga buli gy'olaga nga bagamba bali nga bagenda tuleeta obuzibu owunya.
Kwenye unaenda anasema wewe utatuletea probleme wewe. Siku moja ndio papa alikuwa anatuambia historia moja
Olunaku lumu taata yali atugamba olugero olwo
yenye papake alikuwa anamfanya,
taata we kye yali amukola ng'amubonyaabonya,
anampindile kwa mwisho anamfuatilia fazi yote kwenye ataenda.
wamala omuwa permission ng'amugoberera buli omu gy'agenda, n'agenda ewa ssenga we n'agamba nti Katonda wange
Anaenda kwa shangazi yake, anaenda nafika kule sasa, Mungu, maana wenzo anakaribisha huyu rebelle huyu mwenye maana mnataka kuniua nyie naye.
ono mwana ogenda kunzita
Mara masenye anasikia bila mimi ndio nisikuwa wa kuisha mtu. Toka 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 toka.
nneme kuttisa muntu, ng'avaawo
Anaenda anafika kwa mtu mwingine.
n'agenda ow'omulala.
Senya anafika kule naye anamwambia hapana, wewe utaacha tunakorogana.
Bw'atuukayo nga bamugamba nedda, neera ogenda tuleetera obuzibu, ozze n'omwana oyo.
Baba akageuka kuwa sumu.
Taata n'afuuka obusagwa.
Haleluya. Sasa kama hautatii, kama hautasikia, ile mkono ya Mungu yao peke inageukaka, inaanza kupiga
Bw'oba togenda kugondera, bw'oba togenda wulira, ogwo omukono gw'obwa Katonda gwokka gukyuka ne gutandika okubba gwe mwennyini n'okubuzaako emirembe, kubanga Katonda agamba nti bwe munaawulira ebiragiro n'ebiragiro byange
na kukosesha amani, kwa sababu Mungu hiki nasema kama mutasikia sheria yangu na amri yangu na maneno yangu na kuyashika, basi nitawapa kula mema ya nini?
n'ebigambo byange n'okubikwata, n'abaleetera okuwalagi.
Lakini kama mutakataa, nitageuka na nitakuwa adui yenu, nitapigana na nyie.
Naye bwe munaalemererwa n'akyuka mbeere mulabe wammwe, nnwane nammwe.
Bakia ndani ya kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtiifu.
Sigala mu kubeera omwana wa Katonda, beera agondera.
Ile mkono iko pamoja nasi, haijatuachilia na haitatupungukia kamwe.
Ogwo omukono guli wamu naffe, tegutulekuliranga. Omukono ogwo weeguli tegugendanga.
Haleluya! Tunaelekea mwisho wa mwaka, tunabakia na siku kidogo tufike mwisho ya mwaka.
Tugenda ku nkomerero y'omwaka, tusigazza ennaku ntono tutuuke ku kkomo ly'omwaka.
Ile mkono naamini itatufatanisha, itatupeleka mpaka tufike mwisho, na tutakata bahari nyekundu pamoja na ile mkono.
Omukono ogwo gugenda tugoberera, gugenda tutwaza tutuuke ku nkomerero, ate tusale Red Sea wamu n'omukono ogwo.
Haleluya! Na tutakapoivuka, tusifikirie kama tutakuwa tumeingia ndani ya raha, lakini tutakuwa tumeingia ndani ya nini?
Ate bwe tunaasala Red Sea, tolowooza nti tunaaba tuyingidde bwangu, tunaaba tuyingidde mu buwanguzi,
Ya jangwa. Amina.
mu ddungu.
Tukivuka bahari tutakuwa tunaingia ndani ya nini?
Bwe tunaasala Red Sea, tujja kuba tuyingidde eddungu. Ate
Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Shangilia kwa utukufu ya Bwana na
kubira engalo ez'amaanyi eri ekigambo kya Mukama.
Mungu
Katonda awe omukisa ababuulizi.
Nalo mmesikia
Buli lunaku abawulidde.
Bwana Mungu aendelee kusaidia.
Katonda atuyambe.
Shikamana kwa maombi,
Tubeeke
neno lake ili ipate kutusaidia.
Mwambie mahitaji yako, mwambie mahitaji yako, na ikuwe mambo ya roho, ikuwe mambo ya roho, kwa sababu roho inaleta mwili, roho inaleta mwili.
Omuleetere ebyetaago byo, ogambe ebyetaago byo amazima ga mwoyo, bibeere bya mwoyo, bibeere ebyetaago by'omwoyo. Ebyomwoyo bye bikulukuta omubiri.
Tafuta usimame mbele za Bwana, tafuta onekane mbele za Bwana, tafuta onekane.
Noonya olabike mu maaso ga Mukama.
Haleluya! Awe jibu, awe jibu, ajibu.
Abeere ekyokuddamu, abeere ekyokuddamu.
Kuna jibu, kuna kambi mbili zinazopambana, kuna kambi mbili zinazopambana.
Waliwo ekyokuddamu, waliwo enkambi bbiri ezirwana, waliwo enkambi bbiri kyova olaba asuula omuliro, asuula
Ndio maana naangusha sasa hivi kambi ya ulimwengu wa giza, naangusha kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya nyumba yenu, moto iwake, moto iwake, moto ya Bwana, moto ya Bwana, shuka eshoke raba, uwezo na uwezo, raba mamlaka yote.
omuliro gwake, omuliro gwa Mukama gwake, gwake, okwonoona buyinza, obuyinza bwonna
Haleluya, itekete, itekete, kamba zote zinazokufunga zipate nafsi yako itoke, wewe toke, nafsi itoke, akili yako itoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
gwake. Basiba osumulwe, obulwaire bwo buveeyo, amagezi go gaveeyo, byonna bye baabisiba mu linnya lya Yesu Omunazaleesi.
Wekwe huru, wekwe huru, we neema ya kipekee, we neema ya kipekee juu yako.
Osumululwe, osumululwe, obeere wa ddembe, wabeewo ekisa, wabeewo ekisa osinziira muli byonna ebagombe basisinkane omuliro, basisinkane omuliro, omuliro wa Mukama yeetoolole, omuliro wa Mukama oyingiremu, kibeere ekisiikirize, omuliro wa Mukama kibabeere ekisiikirize.
Haleluya! Moto yote ulimwengu wa giza ikutane na moto wa Bwana, ikutane na moto wa Bwana. Moto ya Bwana ikuzunguke, moto ya Bwana ikuzunguke, moto ya Bwana ya wingu iwe wingu juu yako. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo, naharibu mipango yote ya ulimwengu wa giza. Wile zako, wile zako, ala maksida, angusha, naangusha vifo vya ghafla, matasio, depression, naangusha la Yesu Kristo.
Mu kasente, mu kabenje, asuula, tusuula obubenje, tusuula puleesa, tusuula mu linnya lya Yesu.
Haleluya!
Amiina.
Asante Jehova, asante Bwana kwa mkono wako uwezo wenye kushuka juu ya walio wako.
Weebale Mukama, weebale Jehova eby'obuyinza eri abaana bo, tusuula
Naangusha vitisho, naangusha vitisho, jaribu, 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 naangusha kukoseshwa amani, kukoseshwa salama.
ebikemo, ebikemokemo, ebikemokemo, okubuza kw'emirembe, obutaba na mirembe, amakubo go gafungulwe mu linnya lya Yesu.
Haleluya! Sema zifungwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kaburi tapike, tapike nafsi yako, tapike kuzimu, tapike kwa jina la Yesu Kristo.
Emagombe gaseseme omwoyo gwo, emagombe entaana, entaana ziseseme omwoyo gwo.
Asante, asante kwa kukata makamba na makamba nyeusi, kwa kukata makamba na makamba nyekundu zilizofunga watoto wako.
Asala emiguwa n'enjegere, asala emiguwa n'emiguwa mu bigere ebyo ebyasiba abaana ba Mukama.
Asante. Naangusha vizuio yote ya maombi, ya maombi.
Asuula ebiremesa byonna eby'essaala, eby'okusaba, eby'okusaba.
Maombi inatikisa ulimwengu wa giza, inatikisa. Hawana kile ambacho watafanya isipokuwa kazi zao kuharibika, isipokuwa mipango yao kuharibika mpaka.
Tebalina kintu bagenda kukola okuggyako amaanyi gaabwe okwonooneka, buli kimu okupoota.